Singida Black Stars wako jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar ya kule Kagera. Mara baada ya kuzichukua alama tatu mbele ya Kongeli pale Sokoine Mbeya, tayari wako hapa Dar es Salaam kufanya maandalizi ya mchezo unaofuata. Wako nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama tatu na goli tatu huku wakiruhusu goli moja. Tuko naye hapa afisa habari wa klabu hiyo ya Singida Black Stars, ndugu yangu Masanza. Mara uko mbali sana, uko busy na simu afu na simu mbili mbili. Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Ushafika mjini basi.
Katika mjini watu wakishajua tu Masanza yupo Dar es Salaam au Singida iko Dar, Singida, basi inakuwa heka heka.
Mambo yanakuwa
Sasa wewe umeniamsha tangu saa 12. Masanza, Masanza, I miss you, I miss you.
uko wapi?
Mwezai wewe. Nataka kunipigisha shoti.
Nimesema I miss you jamani. Karibu.
I miss you kama zote. Asante sana mdogo wangu.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri alhamdulillah, na naona tumekuja Dar kipindi kizuri, jua sio kali sana, hakuna joto kihivyo. Kwa hiyo najisikia vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na leo
Pia vitu tuendelee kuona pia mazoezi ambayo
tumeendelea na programu yetu ya maandalizi kuelekea mchezo wa tarehe 24 ambao tunaenda kucheza kule ugenini Bukoba dhidi ya Kagera Sugar.
kaa kwa hivi.
Ya dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo haya mnayoona hapa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wetu ambao tunafanyia katika uwanja wa KMC Complex.
Mmeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Ken Gold. Hii inaleta ishara gani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Ya, haikuwa mechi rahisi. Watu wanaweza wakaona tumewafunga Ken Gold magoli matatu ya nguvu wakafikiri ilikuwa ni mechi rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini kimsingi tunamshukuru Mungu tumeianza ligi kuu vizuri. Msimu wa 2024-25 tumeuanza na mguu wa kulia, nasema hivyo. Kwa hiyo ni matokeo mazuri sana kwa timu yetu, matokeo mazuri kwa benchi letu la ufundi ambao wamejaribu mbinu zao zimewalipa. Kimsingi ulikuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi kwa sababu unaenda mechi ya kwanza hujui mpinzani wako amejipanga vipi, na mbaya zaidi tulienda kucheza na Ken Gold ambao ni mabingwa wa ligi ya Championship. Ni timu ambayo imepanda daraja kwa mara ya kwanza, inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa wana mentality ya aina gani. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo tayari ina motivation ya kutosha, lakini ubora wa timu yetu, ubora wa wachezaji wetu uliamua matokeo na tukapata ushindi mnono. Kinachonisikitisha mimi kwenye mechi ile, na hiki kimewasikitisha hata walimu wetu, lakini pia tuwaombe radhi mashabiki wetu. Mchezo dhidi ya Geita Gold, wachezaji wetu hawakucheza kabisa ile style yetu ambayo mwalimu alitaka wacheze.
Kumbe hamkucheza mlivyotaka.
Yaani kila timu unajua ina style of play, yaani kila timu ina namna yake ambayo ukiona inavyocheza unaona kabisa hapa hii ni Singida Black Stars inacheza. Kwa hiyo kwa bahati mbaya tuombe radhi mashabiki wetu walikosa burudani hiyo kwa sababu uwanja jamani, uwanja una nini? Mbona mwili unawasha? Chukuchuku huyu. Umeona? Nipo kazini, umeona? Kwa hiyo hawakucheza kwa sababu uwanja wa Sokoine haukutoa fursa nzuri kwa wachezaji wetu kuonesha ile style of play. Lakini kimsingi ilikuwa ni mchezo wa kwenda kutafuta matokeo mazuri. Tunapoenda kucheza katika uwanja ambao utaturuhusu kufanya hivyo, mashabiki wetu watashuhudia vitu viwili kwenye timu ya Singida Black Stars. Kwanza watashuhudia mchezo mzuri kwa maana ya wachezaji, timu inacheza vizuri, lakini pia watashuhudia matokeo mazuri. Hayo tunajiamini kwa sababu ya ubora wa timu yetu, lakini pia mmeona maandalizi ambayo tunayafanya hapa katika uwanja wa KMC ambao haupishani sana na uwanja wa Kaitaba. Hivyo tutarajie, na niwaambie mashabiki wa Singida Black Stars na wadau wa soka wote wanaoipenda timu yetu watarajie kuona Singida ya tofauti na mechi ya kwanza. Yaani mechi ya pili itakuwa ni mechi ambayo sasa timu inacheza vile ambavyo inatakiwa kucheza. Hawa wakina Kamara, Damaro hawa mtaona wanavyojimilikisha mali vizuri, wakina Emmanuel Keyekeh. Keyeke ambaye juzi ametoka kupiga goli bora kweli kweli. Unajua sio tu man of the match. Ukiangalia huyu jamaa bana, sifa yake ni mtu wa kupiga long balls, an accuracy kubwa sana kwenye long balls, lakini pia ni mtu wa kujaribu kupiga mashuti. Sasa mashuti alipiga mawili, moja kipa kaliotea, lakini la pili likamshinda. Na hayo ndo aina ya magoli ambayo anaenda kuyafunga. Emmanuel Keyekeh ni center half moja ya hatari kweli kweli. Kwa hiyo haya yote watu wataenda kuyaona vizuri huko baadaye. Hawa wakina Habib Haji Kiombo hawa ambao walikuwa wanaendelea kusoma soma mchezo, wakipata nafasi sasa hivi magari yamewaka. Huyu Habibu ambao mlimuona misimu iliyopita huko na timu nyingine, si Habibu huyu ambaye sasa hivi tuko naye hapa. Kwa hiyo timu imechangamka, timu imejipata, na watu walikuwa wanaona pre-season tunafungwa fungwa vile, akasema Singida vipi tena inakuaje? Ule ulikuwa mtego. Hatuwezi Hatuwezi tukaonesha ufundi wote kwenye pre-season kwa sababu kile ni kipindi cha kujiandaa na kujaribu mbinu. Kwa hiyo kazi sasa imeanza na nadhani watu wameanza kuiona Singida Black Stars katika picha yake halisi.
Nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, aliyoko nafasi ya kwanza pale anatamba. Ahmed amesema pale hawashuki mpaka mwakani mwezi wa 6.
Ilibaki hivi, isingekuwa dua za wasiotupenda sisi Singida Black Stars, pengine tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi, kwa sababu tayari sisi ndio timu ya kwanza.
Mnaongoza nyinyi.
Yani hiyo kwanza ni record. Singida Black Stars ndio timu ya kwanza kuingia kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC 2024-25 kwa kufunga magoli mengi. Lakini pia ndo ya kwanza kwa kukaa kwenye msimamo kwa masaa mawili. Unajua hiyo kitu
Mbona inauma sana?
hiyo kitu inaniuma.
Kitu kinauma sana.
Ilininyima usingizi. Siku nilikuwa nimejiandaa kufurahi wiki nzima, alafu ndani ya masaa mawili shughuli ikawa imeishia hapo.
Ahmed akaja kutamba.
Kwa hiyo da, lakini ndio kazi imeanza. Tutaenda hivyo, tutavutana vutana hivyo kwa sababu tunaamini kwenye mchezo wetu unaofuata tutapata pia matokeo mazuri, tutapata magoli mengi na tutarudi kwenye nafasi yetu ya kileleni.
Mnawaambiaje ambao wanaongoza?
Wanaongoza kileleni kwanza wana bahati sijaupiga, unajua mwanzo nilikuwa nataka niupige picha msimamo.
Au nao unamwambia Ahmed asishoot pale?
Nikae nao kama kumbukumbu. Bahati mbaya tu unajua bwana, bodi ya ligi na Azam hawa ambao ndo wanachapisha misimamo ya msimamo wa ligi walikuwa wanasubiri baada ya mechi ya Simba ndo wauchapishe. Sasa bahati mbaya sana hukutoka mapema. Lakini kwenye live score nafikiri kuna mtu kwenye timu yetu atakuwa ame screenshot. Nitaenda kutafuta. Lakini sasa hivi ni mapema sana kuanza kuongelea hizi nafasi ya kwanza, ya pili.
Anatamba sasa asemaji.
Bado ni mapema. Subiri timu zote 16 zicheze. Alafu baada ya hapo sasa ndo tuanze kuangalia tunaendaje. Lakini sasa hivi mapema, yani hii kusema anatamba sijui ameshika nafasi ya kwanza ni temporary, ni temporary.
Tambe kwa hiyo.
Sisi wenyewe tunaitaka hiyo nafasi, lakini bado tunaamini kuna timu nyingine hazijacheza, zikicheza pengine zitaanza kupata picha halisi nani anakaa juu, nani anafuata.
Kwenye mazoezi hatujamwona Israel na Victor Adebayor. Bado hawapo kwenye program ya mwalimu au kuna nini ambacho kipo behind?
Haya yanayofanyika hapa ndugu zangu ni kweli, Patrick Israel Mwenda pamoja na Victoria Adebayor, lakini pia Ibrahim Rashid Parapanda hawapo kwenye programu hii ya maandalizi. Haya mazoezi yanayofanyika hapa ni maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo walimu wanataka kufocus na timu ambayo inaenda kucheza kwenye mchezo huo. Kwa hawa wengine ambao kwanza wamechelewa kuripoti kambini kutokana na wamechelewa kusajiliwa, wamesajiliwa dakika za jioni. Hawa wanaandaliwa program maalum kwa ajili ya kuweza kukimbizana na kuja kuingia kwenye mfumo wa timu. Kwa hawawezi kushiriki mazoezi haya ya maandalizi ya mechi, lakini mtaanza kuwaona wameshafika, wapo.
Eti hujamuona Guedes kwenye mchezo wa kwanza.
Yupo Gede kwenye mchezo wa kwanza alikuwepo.
Cheza.
Gede alikuwepo, alitengeneza tena, alitoa assist.
Ali assist, kumbe ni mali.
Gede mali anafunga, atafunga, atatoa assist, atafanya kila anachoweza kufanya. Kwa hiyo hawa mtawaona, tusubirini tuwape muda, tutawape muda, tutawaona. Na bana hii timu bana hii. Unajua hapa nyie naona mnanipotezea muda kuangalia timu inavyocheza.
Watu
Unajua hii timu
naona kuna Mauya, Kennedy.
nyie.
Kuna wa Nigeria hivi mmewashusha nao.
Sasa umeona hii timu hii? Yaani nikikwambia hapa Zai anza kutaja wachezaji, unaweza ukataja hata wachezaji 10 unaowafahamu.
Mimi nataja tu hapa ambao nawafahamu wa ndani.
Ndio nasema wanaweza wakafika 10 hao unaowafahamu. Na hii nitoe ahadi, wachezaji wetu wote wa Singida Black Stars wanaenda kuwa mastaa kwenye ligi kuu ya NBC. Yaani hii nakwambia bila wasiwasi.
Kama ilivyokuwa kwa Duke.
Kama ilivyokuwa kwa Duke Abuya, kama ilivyokuwa kwa Elvis Rupia, kama ilivyokuwa kwa Benjamin Tanim na wengine ambao hawajawahi na Singida Black Stars ukiondoa Simba, Yanga, labda kidogo na Azam, Singida ndo timu ambayo inafuata kwa kutengeneza mastaa kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hakuna shaka hawa wote wakina Kamara, sisi tuna Kamara watatu, wote mtakuja kuwafahamu vizuri.
Na kamera watatu.
Tunao Kamara watatu.
Simba nao wana air camera huko.
Simba Kamara wao yule
Wanamuita sasa hivi air camera.
Kamara yule alicheza. Sasa hii ni fun fact ambayo pengine wengine hawaijui. Kamara wa Simba yule Musa, anaitwa Musa. Musa Kamara alicheza na Mohamed Kamara ambaye ni golikipa wetu kwenye timu moja. Walicheza Horoya FC. Wote walikuwa ni kipa namba 1 na kipa namba 2. Sasa watu wanapiga propaganda kwamba Musa ndo alikuwa namba 1. Alikuwa namba 1 ni huyu Mohamed Mbalie Kamara.
Mohamed Kamara wa Singida ndo alikuwa namba 1 wakati anacheza Horoya.
Huyu ndo alikuwa namba 1. Na ndo alikuwa, na huyu ndo alikuwa alipiga saba ni Musa kama sikosei.
Huyu ndo alipigwa 7.
Hayo achana nayo. Lakini pia huyu alikuwa golikipa nambari 1 wa timu, na sio alikuwa mpaka sasa hivi ni golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Sierra Leone. Alifanya mabalaa makubwa sana AFCON kule, ana rekodi nzuri. Kwa hiyo Nitaka hiyo niiweke sawa. Yule Musa baadaye alikuja kuassume nafasi ya namba 1 goalkeeper baada ya huyu kutokuwa katika alikuwa na majeraha na vitu kama hivyo, kwa hiyo ilibidi huyu achukue nafasi. Lakini kipa namba 1 wa Horoya aliyeajiriwa ni huyu Mohamed Kamara, na ndio maana ameaminiwa na taifa la Sierra Leone.
Mna makipa wanne.
Tuna makipa wanne sasa hivi wanafika. Yes. Tumejipanga Zai, tuko serious, tuko serious sana.
Namuona Metacha, namuona Mohamed Kamara huyo.
Kwa ujumla tuna makipa watano. Wakipa watano hawa, kwanza ngoja niwaongelee vizuri. Umeona huyu kijana anaitwa Athmani Ismail. Huyu kijana anatokea kwenye timu yetu ya under 20. Tumefuata kanuni inavyoelekeza sasa hivi, lazima tupandishe vijana wawili kwenye timu ya wakubwa kutoka youth team. Kwa hiyo mmoja ambao tumempandisha tulimchagua goalkeeper huyo hapa, lakini tunaye kipa namba 1 Mohamed Kamara, kipa namba 2 Metacha Boniface Mnata, kipa namba 3 Benedict Haule, kipa namba 4 Ibrahim Rashid Parapanda. Kwa hiyo huyu ni namba 5 ambaye anaenda kuja kujazia nafasi ya magolikipa. Kwa hiyo tuna defense ya magolikipa ya kutosha. Hata ikitokea kuna dharura yoyote basi manake eneo la golini tuko salama.
Kwa hiyo nyie na Simba, nyie ndio ambaye mna kipa namba 1 aliyotoka Horoya na lakini pia timu ya taifa ya Sierra Leone.
Hiyo mbona umeng'ang'ania sana hiyo point?
Tuweke sawa tujue nani kachukua.
Yes, yes. Yes, no, lakini uzuri ni kwamba ni makipa wazuri, hawapishani kwali. Tukimwangalia Musa Pinpin Kamara na nawajua vizuri. Mimi sasa hivi watu wa Guinea huko Sierra Leone nawajua vizuri sana. Wakina Kamara hawa, yani sasa hivi kwa ufupi ligi yetu ina makamara wanne.
Wanne.
Tuna Kamara watatu sisi na Simba wana Kamara mmoja. Kwa hiyo mimi nawajua vizuri hawa wakina Musa Pinpin Kamara kwa sababu tumefuatilia profile zao na mambo yangeenda vizuri, tulitaka tuwachukue wote. Kipa Kamara wa huyu ambaye sasa hivi ameenda Simba, tuwachukue magolikipa wote wawili. Ila bahati mbaya tukagawana, sisi tulifanikiwa kumpata huyu Mohamed Mbali na Simba alifanikiwa kumpata Musa.
Hongereni, kikosi kimeonekana ipo vizuri.
Mbona kiangalia kwa mashaka? Umemwona Maarufu Shake? Say hello.
Poa, mimi nikiangalia nasema kweli msimu huu Singida mnataka kurejesha ufalme wenu.
Tunajipanga, tumedhamiria kusema kweli. Na Zai, mimi niwahakikishie hatufanyi hivi bahati mbaya. Msimu huu 2024-25, japo ni mapema sana kuanza kuweka malengo makubwa, lakini Singida Black Stars haitaondoka mikono mitupu. Yaani hatutaondoka mikono mitupu. Msimu huu tutapambana kufa na kupona, lazima wewe kama tumeweza kuwafungia full booster gate nani hawa nani Ken Gold, watoto wadogo wale, tumewafungia full booster.
Yaani kwenye kila mashindano lazima
Tunaenda hivyo, mchezaji ambaye ana perform anaenda kututafutia matokeo.
uliposti namna ambavyo baadhi ya watu walikuwa wakicomment kuhusiana na Zawadi Mauya. Zile comments pale, Engineer Hersi alitia neno pale akimpongeza wachezaji wengi. Bila shaka mmepata mtu kiungo hasa.
Moja ya sifa ya ukitaka kupima umefanya usajili mzuri ni maoni ya watu ambao ni watu wa mpira. Posti aliyoposti Zawadi Mauya ya amepata kazi mpya Singida Black Stars, ilikuwa ni siku ya utambulisho katika siku ya Singida Big Day. Ile picha yake ni ya utambulisho. Au ile vipi? Siku ya utambulisho alivyoipost walijazana pale watu wa mpira, post yake ilijaa watu kweli kweli. Mimi nilichokifanya nikaitengeneza ile value kuonesha kwamba huyu ni mchezaji wa maana na ndio maana anapata heshima kubwa namna hii. Kwa hiyo sisi tunamwamini sana Zawadi Mauya. Japo hakuwa anapata muda wa kucheza, lakini tunafahamu quality yake. Unajua quality ya mchezaji haipimi kwa kila mechi. Anaweza kawa anapata muda wa kucheza, asipate muda wa kucheza. Kama ilivyokuwa kwa Patrick Israel Mwenda. Israel Mwenda alikuwa hachezi, lakini tuliona value yake na tumemsajili na tunajua ni beki bora. Inanikumbusha kipindi kile cha enzi za Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael alikuwa hapati nafasi ya kucheza, lakini hivi tunavyozungumza baada ya kupita Singida, sasa hivi yuko zake wapi?
Ilikuwa
Kwa Madiba.
kwa Madiba.
Kwa wale wachezaji ambao wanaonekana labda wameshaishaisha labda kwa sababu hawajapata nafasi ya kucheza, wakijaga Singida wanazaliwa upya na wanafanya. Mifano iko mingi. Mimi bahati nzuri nimefanya kazi ya timu za Singida zote. Mifano iko mingi, wachezaji bado ambao sisi tukiona huyu ni mzuri basi ujue ni mzuri kweli na anakuja kufanya mabalaa. Kwa hiyo Zawadi Mauya mtamuona ubora wake, bado ni kiungo mzuri, ni mchezaji ambaye tunaamini anaenda kutupa kile ambacho tunakitaka kutoka kwake.
Tukutane Kaitaba.
Tarehe 24 inshallah. Mnakuja?
Nawapelekea shawa.
Mnakuja?
Si ndege tu hapo jamani.
Tunaenda Kaitaba tarehe 22 tunaondoka hapa, lakini afu mechi ni jioni saa 1. Kwa hiyo naamini mtakuwa mmekaa kwenye televisheni mtafuatilia na mtaiona sasa Singida Black Stars original. Hii ya juzi mimi bado sihesabu kama ile ni mechi ambayo tunatamani tulitakiwa kucheza vile. Yes. Yaani bado ni mechi ambayo tunaiheshimu, tumepata matokeo mazuri, lakini Mimi timu wewe upo mazoezini hapo utaangalia timu inavyocheza. Yaani timu yetu inavyocheza watu wataanza kuiona rasmi katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza akizungumzia maandalizi kuelekea mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar ya kule Kagera. Timu yao iko hapa Mwenge KMC ikiwa inajiandaa na mchezo huo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.